Na mpenzi mtazamaji, sasa turejelee ile taarifa yetu ya awali ambapo Rais William Ruto ametangaza njia mbadala ya usafirishaji wa miraa kuelekea Somalia, akiwahusisha viongozi wa mashinani kutoka kaunti ya Meru katika kongamano lililofanyika katika ikulu ya Nairobi. Akiwa hapo, Rais William Ruto alipiga moja kwa moja hadi ahadi kunradhi za kuboresha maendeleo katika kaunti hiyo.
Sasa tumepata soko mpya ya Djibouti ya kupeleka miraa yetu iende Djibouti.
Kuanzia Septemba tarehe 14, vijana kote nchini wataanza kupata mtaji wa shilingi 50,000 kila mmoja kupitia Hustler Fund ili kuwezesha au kuendeleza biashara.
Kazi ya kubadilisha Kenya haiwezi kufanyika siku moja.
Rais William Ruto alibainisha kuwa katika kila wadi vijana 70 watanufaika ikiwa ni sehemu ya mkakati wa serikali yake kuwawezesha chipukizi.
Nataka tuwapatie shilingi 50,000 kila mmoja yao waanzishe ile biashara ndogo ndogo.
Pesa hizo zitasambazwa kwa uwazi na usawa kwa vijana kote nchini kama kielelezo cha kujenga uchumi wa wengi badala ya wachache, kulingana na rais.
Sikiza, ukitaka kujiandikisha unajiandikisha pale kwa Hustler Fund, naenda *254#. Kuna program inaitwa Nyota. Unaenda hapo kwa Nyota, unaandika jina yako, mimi ni mtu wa kutoka Giaki, mimi ni mtu ya kutoka sijui wapi. Unakaa hapo ndani, tunakupanga na hiyo maneno.
Kongamano hilo limejitokeza kama uthibitisho wa uungwaji mkono mkubwa kwa serikali ya Kenya Kwanza eneo la Meru, wakati ambapo naibu rais Kithure Kindiki na kiongozi wa wengi bungeni Kimani Ichung'wah wameeleza imani kubwa kwa uongozi wa rais.
Meru County saa hii tunavyoongea is one of the counties where the support of this government is intact.
Hatusikizi wale ambao wanaeneza siasa za chuki, za ukabila na migawanyiko na kusema maneno mengi yenye hayana mpango wa kazi. Sisi tunasema two term ya maendeleo ya Kiambu na Kenya.
Gavana wa Meru Isaac Mutuma alipongeza mpango huo kati ya nyingine zilizoahidiwa katika kaunti yake, akisema umeweka kaunti hiyo katika mstari wa mbele wa maendeleo na kuhakikishia rais uungwaji mkono wa siasa za kitaifa.
Meru is at peace, as you can see. You've witnessed that. Our leaders are united. Our people are speaking in one voice. And our message is clear. We are firmly behind you and your government. And we are firm that to His Excellency the President, tunasema harambee! Harambee!
Aidha, kulingana na naibu rais Kithure Kindiki, sera hizo ndizo zinazofanya Mlima Kenya kuona muhula wa pili kwa Rais Ruto kama hakika inayotarajiwa.
Kwa kibarua kidogo hapo, tunataka kulainisha one or two things hapo, tukishirikiana na hao ndugu zangu, Governor, MPs, Senator Kathuri, MCAs na other leaders even who are not elected, kuhakikisha this time round hiyo number 4 tunataka iende number 1. Kiambu can come later. Si Kiambu wanaweza kutufuata hata siku saa hii, si hata tuwashinde saa hii, hata sisi tukae kama hao.
Katika ziara zake za kimaendeleo kote nchini, haswa eneo la Mlima Kenya, naibu rais ameonekana kuwa pia akilainisha sifa ya serikali ya Kenya Kwanza, akipigia upato muhula wa pili wa uongozi wa bosi wake.
Ni noma si noma, ni noma si noma, ni mbwekse si mbwekse.
Ahadi za Ikulu zinaonekana sio tu njia ya kuhamasisha maendeleo, bali pia zinatajwa kama jiwe la msingi katika safari ya kisiasa ya Rais Ruto kujiandaa kwa uchaguzi wa mwaka 2027.
Mimi nawaomba jameni, munipatie nafasi na munipatie ruhusa ya kuunganisha taifa letu lote la Kenya.
Manuel Kutosi, Runinga KU.